Selous TV, tupo pamoja.
Inakuwaje?
Pila nalopigwa Yanga babo kubwa, pila nalopigwa Yanga babu kubwa, pila nalopigwa Yanga babu kubwa, akampa kampa tena Yanga babu kubwa, pila nalopigwa Yanga babu kubwa, pila nalopigwa Yanga babu kubwa, pila nalopigwa Yanga babu kubwa, kampa kampa tena Yanga babu kubwa. Tukishinda makolo wanaona gele na mijicho na watoka, yani kama mingedere. Tukishinda makolo wanaona gele na mijicho na watoka, yani kama mingedere. Hii ni timu ya wananchi Yanga na kipenzi cha wananchi Yanga, makolo wamesanda Yanga, gari limewaka. I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. Samani wakubwa, karibuni karibuni karibuni. Yomba kilolo. Yomba ongeni.
Yomba kingosha, yomba kingosha.
Bwana.
Tena kimabele.
Mimi hii Yanga hii mitanua mwaka huu. Ndio. Sababu sijategemea kumbe ndio Yanga kampa kampa tena zaidi ya kampa kampa tena.
Ni Yanga ya kampa kampa tena zaidi ya
Pila biliani limezilia na pila biliani. Kama wenzetu walisema kwamba hao wali mweupe, basi wao weupe, sisi pila biliani ndani ya
Wacha. Samani wakuu, naomba nipige kigelegele kidogo.
Piga kidogo.
Karibuni.
Mimi nasemaje? Mimi kumaliza kwangu songee mengi. Yanga hii. Yanga. Yaani unajua kitu kimoja niwaambie kitu kimoja.
Ndio.
Samahani kidogo. Unajua kwa mfano unaangalia mpira nyumbani kwako.
Ndio.
Alafu kwa na mke wako na familia yote.
Ndio.
Yaani mkeo anapika labda nyama au kitu chochote. Ambapo nyama ameunguza. Yaani ile nyama ameiunguza.
Kuangalia mpira.
Kuangalia mpira. Je, mkeo anataka kumtukana kweli?
Mimi kama kigelegele siwezi kumtukana mke wangu kwa sababu Yanga inapiga pira kubwa sana.
Nyama imeungua, nyama imeungua.
Yaani natoa hela.
Nyama imeungua, nyama. Kilo moja.
Sio kwa Yanga.
Nyama kilo moja.
Yanga
Wewe unamwambiaje?
Nitampa pesa akanunue tena.
Sisi tunataka Liva sasa hivi.
Kwa Yanga?
Yanga baba.
Tena Liva aje
Jamani, mumpeleke taratibu kiti. Haya kiti. Jamani, kiti anataka piga kijanga. Kiti anapiga
Yanga inakuwaje?
Poa.
Shwari.
Shwari sana.
Hongereni kwa kushinda.
Asante sana.
Kama gari lenu linawaka hivi. Kama gari lenu limewaka.
Yaani limewaka na tuwezi kuliachia. Yaani gari tumeliwasha mpaka ligi kuu, yani mpaka ushindi, yani tunachukua
Hatua ya shinda goli moja moja mkaja mbili mbili, leo mmeanza rasmi magoli matatu.
Yaani leo tatu, tutakuja nne, tutakuja tano.
Mpaka 10.
Yaani sisi tunajiamini kila kitu.
Kwani sisi na wao lini? Mnacheza mpira mzuri na mpira mzuri. Hii ni ishara kwamba kuchukua ubingwa.
Tumecheza sana vizuri, wachezaji wetu wako vizuri.
Raundi inayokuja ni 4. Baada ya tatu ni 4.
Huyu mchezaji ni hatari sana. Sasa hivi level yetu ni Liva. Tunamtaka Mo Salah tupambanishe na Faisal Salum mtoto.
Nataka Mo Salah yule anacheza Liverpool.
Yes.
Liva na Chelsea tunataka waje sasa hivi.
Yule mtoto Mo Salah
Watuite Liva kama wanatupenda.
Atakapokuja kustaafu huko Liva, badala yake atakuwa Faisal Salum mtoto.
Ilikuwa ni bahati mbaya tu. Leo kakosea, lakini kesho atajirekebisha.
Kabisa. Sawa, umesema kwamba unapokuwa mgumu na dozi inaongezeka. Mchezo unafuata dhidi ya Namungo, nini unawaambia?
Yaani mimi nawaambia hivi, Namungo hao si wameoga tatu. Namungo akae vizuri, hata sita wataoga.
Lakini mashabiki wa Yanga wanasema kwamba ligi ishaisha kabisa ubingwa wao.
Kabisa, wewe unafikiri uongo? Yaani huyo mtani wetu mwenyewe akija akae vizuri, anaweza akaoga hata 10.
Na Simba Sports akapigwa 10.
Yaani.
Hiyo Simba mwenyewe saizi mtoto tu kwa Yanga. Hii Yanga ya dabi.
Sawa, umesema kwamba Yanga ya dabi, lakini Yanga bado Simba anasema kwamba nyie ni safari yenu miaka jana imeshazoea kwamba mnashinda alafu wao ndo machampion. Safari hii imekuwaje?
Sikia nikwambie, wale walikuwa wanamtegemea Haji Manara. Haji Manara ndo alikuwa anabeba matunguli yao anawaletea uwanjani na mpaka anarusha uwanjani, lakini Haji Manara saizi yuko Yanga na matunguli yote kaja nao Yanga. Kwa hiyo hivi nakwambia hivi, yani wakae vizuri. Wakae vizuri na sio kitoto. Yaani wale wakija tunawaua vibaya.
Mwaka huu tofauti na mwaka jana.
Kwanza waambie neno moja mashabiki wa Yanga. Gharama hii ya atuzungumzie goli la Faisal, ukiambiwa kalikopia mkopo alikopia bei gani?
Yaani mimi nakwambia hivi, hata ukitugea milioni 700 sio kesi. Faisal mwenyewe kwa umemuonaje? Lile goli alofunga nani kafunga lile?
Hamna yote.
Sasa je, yani yule mtoto hatari tena, usimzungumzie kimchezo mchezo. Yani yule pale inabidi umzungumzie mbele huko kwa kina nani?
Simba mzima.
Yaani yule inabidi umzungumzie kwa kina Cristiano Ronaldo, lakini sio hapa da.
Asante.
Mimi nakwambia hivi, wasubiri, mziki unakuja.
Selous TV tupo pamoja.